Of Jesus Christ.
Tulikuwa tunakumbuka kufufuka kwa Yesu.
And even more importantly, it's a celebration of the miracle of his resurrection.
Tunasema kwamba ni kusherehekea kwa huo muujiza wa kufufuka kwake.
There shouldn't be any mistake about this,
Hakuna makosa juu ya hilo.
that this event is really the most single important event in world history.
Tunasema kwamba tukio la kufufuka ni kitu muhimu sana katika dunia nzima.
The topic, I thought you told it.
Yes. I'm not yet sorry for wait a bit. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo letu linasema hivi kwamba maandalizi ya uzima wa milele.
Amen. Amen.
Maandalizi ya uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Maandalizi ya uzima wa milele. Lazima tuwe na maandalizi.
You ready?
Yeah, we can continue.
It is because God so loves the world that he gave his only begotten Son.
Tunapokuwa tunasherehekea kufufuka kwa Yesu huko ni kwa sababu Yesu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee.
It's because Jesus made the sacrifice to take our sins upon himself and to die in this way
Ni kwa sababu Yesu yeye alijitoa na akafa kwa ajili ya dhambi zetu,
that the plan of salvation came to pass.
ili wokovu uweze kutimia maishani mwetu.
We would not have salvation except for the work that Jesus did at the cross and in the miracle of resurrection.
Tunasema kwamba tusingeweza kuwa na wokovu isingekuwa Yesu angeweza kufa pale msalabani na kukubali kufa msalabani na kuteswa.
This event is the whole purpose for the church
Tunasema kwamba kufa kwa Yesu pale msalabani ni muhimu sana, ni kitu muhimu juu ya kanisa,
and for the calling of the body of Christ in the Great Commission.
hata katika wito wa mwili wa Kristo.
That's what we are all about.
Tunaongelea hicho leo kwamba ni muhimu sana Yesu alipojitoa kwa ajili ya dhambi zetu na akatufia pale msalabani, akakubali kuteswa.
If we don't understand this and receive the blessing of salvation,
Kama hatuwezi kuelewa jinsi alivyotupenda na akatufia pale msalabani na kuruhusu tuweze kuamini wokovu,
then nothing else that we might do as a church has any value or real purpose in the will of God.
hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kutathmini kama kanisa tusipokubali wokovu.
The second thing, the most important thing that the church must teach is that we are destined to have eternal life.
Hapo Yesu alipotufia msalabani, kuna sababu za kuzingatia kama kanisa. Lazima kama Yesu amekufia msalabani na ukamwamini kama ndiyo mwokozi wa maisha yako na ukakubali kurekebisha wokovu maishani mwako, lazima utambue kwamba katika maisha unayoishi ya wokovu kwamba kuna uzima wa milele.
In fact, this is the purpose for our salvation,
Hii sababu ya kutambua uzima wa milele ndio sababu muhimu katika wokovu wetu kama Wakristo,
so that everyone who believes in Jesus Christ and accepts him as their Lord and Savior
kwamba kila mtu amwaminie Yesu na kujua kwamba ni mwokozi wa maisha yake, lazima atambue kwamba kuna uzima wa milele.
shall not perish but have eternal life.
Na kila mtu aliyemwamini Yesu na kumwamini kama mwokozi wa maisha yake, ajue ya kwamba yeye atakuwa mahali sahihi, hataoza, ila atakuwa mahali sahihi na ataishi uzima wa milele.
How many of you know that eternity is a very long time?
Wangapi wanajua kwamba uzima wa milele tutakuwa huko kwa muda mrefu? Unaweza kufunga mkono wako juu. Wengine.
I take it that you think about that very often, from time to time at least.
Najua ya kwamba tuko hapa wote huwa tunawaza jambo hilo la uzima wa milele.
Amen.
And I'm sure that if you do think about this, you try to make some kind of comparison between what we can measure as time spans here in this world to what eternity must be like.
Najua ya kwamba unapokuwa unawaza juu ya uzima wa milele unalinganisha, je, itakuwa kwaje na maisha haya ninayoishi? Na unalinganisha uzima wa milele na maisha unayofanyaje unayoishi au na miaka unayoishi hapa wapi duniani. Kwanza una swali juu ya namna hiyo.
When you're waiting for something to happen, just think how long a whole day can be.
Sorry.
When you're waiting for something to happen, just think how long a whole day can be.
Katika maisha yetu hayo tunayoona kwamba tunakuwa tunafikiria uzima wa nini wa milele, lakini katika kufikiria uzima wa milele na kujiuliza kwamba kwanza itakuwaje pale unapokuwa kwa mfano unatarajia kitu lakini unakisubiria kwa muda nini mrefu, inakuwa kuwaje?
Or maybe there's some certain thing that won't happen until next year. And that's a long time to wait.
Unakuta mwingine anasema kuna kitu nakisubiria lakini tena nasubiria huu mwaka sijakiona na bado naenda kufanyaje kusubiria.
Think about how long a lifetime is in this world.
Waza sana kama unalinganisha maisha ya hapa na kule mbinguni, waza sana umeishi miaka mingapi hapa katika dunia ya kwanza.
Do we have any friends or relatives who are old, maybe up in their 80s, living in their 80s or older?
Wakati huo tunapokuwa tunawaza maisha yale ya uzima wa milele, je, tuna ndugu zetu ambao wamewahi kuishi miaka 80 au 60?
Just think how long they have been here in this world.
Waza jinsi wenyewe walivyokuwa wameweza kuishi katika muda mrefu katika dunia hii.
But those of us who are getting a little bit older, we begin to realize that 60 years or 80 years, it really isn't that long of a time.
Lakini katika hao watu ambao wamefikisha miaka 60 au 80, wenyewe wanaona bado wameishi nini miaka minini michache sana.
It's a fact that eternity, it doesn't have any ending to it.
Lakini ukweli ya kwamba japo hivyo vyote vipo, lakini uzima wa milele hautakuwa na mwisho, hauna mwisho.
So any amount of time that we can imagine or we can measure out here in this world,
Muda wote tunapokuwa tunawaza, lazima tuwaze ya kwamba na tujue ya tutambue ya kwamba uzima wa milele hauna nini mwisho.
even a million years or 100 million years,
Hauna kwamba tutauhesabia miaka 100 au miaka kadhaa.
this is such a very short, small period of time that we really cannot make any comparison between it and the expanse of eternity.
Katika maisha yetu tunayoishi hapa ya kila siku, hatuwezi kulinganisha na ule muda ambao umewekwa kwa ajili ya uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele hauna mwanzo wala hauna nini mwisho.
Hopefully this brings some sense of perspective to the comparison between how long a time we have in this world compared to eternity.
Na hapa hapo wakati tunaendelea katika wokovu wetu, lazima tutambue ya kwamba muda ambao tunapo hapa duniani mchache kuliko uzima wa milele tunaoendea.
Compared to eternity, our time and experience here in this world practically doesn't exist.
Kulingana na mawazo yetu tunavyowaza kwamba uendapo kwamba uzima ule utakuwa muda mchache, sio hivyo kama ilivyo. Uzima wa milele hauna mwanzo wala hauna mwisho, utaendelea milele na milele.
But yet, none of us can deny that our lives here in this temporal world do exist, and they are very real.
Wengine wapo hapo wanabisha, wanasema hata uzima wa milele haupo.
And so it's very natural for us to think and believe that there must be some purpose for being here in this life.
Lakini sisi tuliookoka tunatambua kwamba uzima wa milele upo, na wakati tunapoishi hapa kila siku lazima tutambue umuhimu wa Mungu kutuacha mahali hapa angali tuko wazima.
This life which has a certain beginning and a certain ending time.
Lazima tutambue sababu ambazo Mungu ameziweka kwa nini sisi bado ni wazima. Lazima tutambue kwa maisha haya ambayo yana mwanzo na nini na mwisho.
We know there is a purpose for this, but can we really know what that purpose is?
Unajua sababu ya kuwepo hapa duniani? Unajua sababu kwa nini wewe bado uko hapa? Unajua sababu?
The Holy Bible
Kitabu kitakatifu cha Biblia
is a book that's really about two things.
ni kitabu ambacho kiko juu ya mambo mawili.
For one thing, it's a book of guidance to live a better life here in this world.
Biblia ina umuhimu, ina mambo mawili ya muhimu.
In that
Inatuongoza kuishi vyema katika maisha yetu ya kila siku.
respect, it's a history of the way various people and cultures have lived in this world.
Na tunatazama tunapokuwa tunasoma Biblia, tumeona watumishi wa Mungu mbalimbali katika Biblia walioamua kuishia neno la Biblia na wakawa wanaendelea vizuri katika maisha yao.
It gives God's instructions for how to do things right in order to live a good life.
Tumeona umuhimu wa kwanza wa Biblia kwamba Biblia inatusaidia kuishi maisha mazuri katika maisha yetu ya siku. Pili, inatuongoza kujua maelekezo ya Mungu. Biblia inatuongoza kujua maelekezo ya Mungu.
The Bible gives us many examples of people and cultures that experienced blessings of prosperity, peace, comfort, and health following those instructions.
Tunaona katika Biblia wapo watu ambao waliishia neno na wakapata maelekezo ya Mungu na wakabarikiwa, wakapanuka, wakawa na maisha mazuri sana.
It also tells us about people and cultures that rebelled and rejected God's instructions, and they made big mistakes.
Tunaona tena Biblia inatuonyesha watu ambao wakaidi walikuwemo katika Biblia, ambao walikuwepo, walikataa kufuata maelekezo ya Mungu, walikataa kuishia neno na wakatenda dhambi, wakamwasi Mungu na kweli nao wakateseka sana.
And they suffered great consequences because of this disobedience.
Na waliweza kupata mateso sana kwa sababu walikataa kulitii neno la Mungu na kulishia neno la Mungu.
That's something that is pretty important to learn about as we plan to live in this world.
Kama tunahitaji kuishi vyema katika dunia hii, lazima tuishie neno la Mungu na kufuata maelekezo yake.
It's a worthy subject for the church to teach about.
Tena ni jambo la muhimu sana ambalo la kujifunza kama kanisa.
But there is another thing that the Bible teaches which probably is even more important.
Kuna kitu cha tatu Biblia inachotufundisha.
The Bible teaches us about spiritual life and existence.
Biblia inatufundisha maisha ya rohoni.
We might logically conclude that if eternity has no beginning and it has no ending,
Tunaweza kusema kwamba uzima wa milele hauna mwanzo wala hauna mwisho.
then the time that we spend here in this world is really right in the middle of eternity.
Tunaweza